Bwana, siku hizi sanaa ya michezo imekuwa ni ajira, lakini wengi tunashindwa kufika mbali. Unadhani kwa nini Pierre?
Unajua sanaa ni michezo, sanaa ni ajira, lakini watu wanashindwa kufika mbali. Like, tunatakiwa tushikamane, tuwe na kitu kimoja na tuwe tuna upendo. Upendo ni kitu kizuri sana. Kama mimi Pierre, kuna watu wengi wananifuata ambao wanamuziki ambao ni watu wa chini, wanataka na wao niwatoe niwazimue kidogo kama chemchemu. Mimi nawapa vitu bure, wala siwacheji hela wala nini. Ina yeye, kwa sababu nataka kuweka kitu upendo, na Mungu amesema tuwe tuna upendo, kwani tusipendane? Yeah, ni kitu kama hicho. Yeah.
Na ulikuwa AFCON Pierre, mechi zote ulizishuhudia, unadhani ni wapi ambao tulikuwa tumefeli Pierre?
Ngoja nikwambie jambo moja, nilikuwa AFCON Misri pale Cairo, na mechi ambayo tulikuwa tumepangiwa nazo ni kati ya Senegal na Algeria, Kenya. Na nadhani kila mtu ameona mechi ambayo tumekutana nazo ni tough. Na timu ambayo tumekutana nazo ni babu kubwa. Na timu ambayo tumekutana nazo ndo zimeweza kuingia ni finali. Kwa hivyo sisi tuko juu. Kwanza Senegal ametufunga goli 2. Wangeweza kufunga hata goli 5 hata 6. Lakini kwanza ina maana mpaka pale sisi tuko vizuri. Algeria wenyewe walishatufunga goli 7. Lakini wakaja kufunga katika mashindano pale wakatufunga goli 3 katika finali pale kubwa. Ina maana tuko vizuri. Mimi nasema ni hivyo. Tuko vizuri na tuko vizuri. Yeah.
Ile safari imeweza kubadilisha kitu katika maisha yako, imeongeza kitu, labda mikataba nini na watu wengine mbalimbali?
Yeah, imebadilisha na mikataba iko imeongezeka, lakini ni mimi siri yangu najua, mtaona tu hapo mbele katika matangazo mtaona.
Tuzungumzie kuhusiana na ile issue ya wewe kuwa na kiwanda ambacho ni cha thamani, cha samani, mambo ya meza nini. Tutarajia nini baada ya miaka miwili ijayo na kumsapoti Rais Magufuli katika hili Tanzania ya viwanda?
Unajua Tanzania ya viwanda iko juu. Kwanza viwanda tayari vilikuwa vishafifia. Lakini rais wetu John Pombe Magufuli baada ya kuingia yeye ameweza kuvifungua na watu wengine baadhi yao wameweza kupata ajira. Kwa hiyo viwanda viko juu na rais wetu John Pombe Magufuli atabaki kuwa juu na atabaki kuwa juu mawinguni kabisa, nasema, na Mungu amlinde na Mungu amsaidie. It's okay.
Tarehe 28 una mpambano na Mr. Pimbi, umejiandaeje mpambano huo?
So unaona ngoma hii? Niko vizuri.
Utamtoa kabisa?
Ndamtoa knockout. Yeah.
Unajua jamaa yuko na yule jamaa mbavu.
Yuko mbavu, mimi mwenyewe mbavu au unaona kwa sababu nipiga hii nini? Niko vizuri.
Kwa tukija tarehe 28 tuje kwa ushindi zaidi.
Yaani kabisa kwa shangwe zote. Alafu siku mimi nitakwenda kunywa wine alafu.
Okay. Tuzungumzie issue ya Tokomeza Zero. Ulifika pale ulitoa ahadi, mara pili mara mwisho ukaja ukapeleka madawati pale, tuliyaona watu wengi walifurahi. Vipi ulipigiwa simu za dili zingine kuongezea, bwana tunaomba uje tufanyie huku, japo kuna watu walikudhihaki, lakini umefanya kweli?
Yeah, it's okay. Kwa baada ile Tokomeza Zero nikapeleka kama madawati 20 kwa Mheshimiwa Jokate kama ni ofa tu. Lakini baada ya kupeleka pale Mheshimiwa Jokate akaona yako vizuri, akasema unayaweza, mambo yako yako vizuri. Baada ya hapo baadaye nikaanza kupata tenda. Sasa hivi tena tarehe 26 napeleka madawati kule kule Kisarawe, madawati 40. Hayo ni ya kuuza, sio kwamba ni ofa, ni ya kuuza ambayo ya kuweka mimi hela mfukoni. Ina maana mimi niko vizuri na niko juu mawinguni, na pia kuna wateja wengine pia wametoa tena oda zao wengine. Yaani ni hivyo, yaani ni moto fire, ni moto balaa. Wani tabaki kuwa juu. Yeah.